Niambie kwanza, imekuwaje kwako rahisi kupata ubalozi wa huo ambao umeupata?
Mimi kwanza na furaha kwa sababu na furaha, hakuna mwanadamu ambaye hapendi kitu kizuri. Na furaha, nimefurahi kuwa balozi rasmi wa Palmo Cosmetics. Kwa hiyo nimefurahi sana, sawa eh? Ukiangalia product za Palmo ni product ambazo mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nazitumia. Kwangu imekuwa kama faraja na nashukuru kwa nafasi ya kipekee ambayo wamenipa. Kwangu imekuwa kama faraja, lakini pia nina kazi kubwa kwa wananchi kuhakikisha kwamba kila mtu Palmo anaijua, Palmo anaitumia na kupata manufaa ya Palmo.
Nilikutana na wewe Sabasaba, ilikuwa maonyesho, kaniambia bana King Bin na sabuni. Ile sabuni na hii ndo ile ile au inakuwaje?
Swali zuri sana, ni sabuni hii ambayo iko hapa kabisa, na nikwambie tu kwamba Sabasaba mwaka huu itakuwa kubwa sana. Kwa hiyo Palmo tutakuwa pale na tukitoka hapa nina kikao cha kufanya miti wa style ya Sabasaba ambayo alikuwa anishikisha Zamaradi. Kwa hiyo maana Palmo product zangu zitakuwa pale zote.
Uliniambia kuna mastaa ambao bana wanajichubua na magaga, yani ukiangalia wana rangi tatu na rangi nne. Mastaa tunaweza tukawa mention ili tuambie angalau wanapata sabuni.
Wengi sana. Wengi sana. Wengi sana, mastaa wengi sana. Wa kwanza Dulla Makabila. Unaona vizuri eh? Anajipiga na niliki kiblashi.
Chubua Dulla Makabila.
Unaona vizuri hivyo yani mdogo wangu Dulla Makabila. Unaona vizuri. Wengi wako wengi, wengine hao kwa sababu hawana impact tu, kwa sababu impact yake kubwa inaonekana hivyo. Na nili wa pili na nili Meja Kunta naye ajichubua sasa hivi.
Meja Kunta.
Meja Kunta anajipiga kisanduku cha maoni. Unaona vizuri eh? Ukija kwa nani huyu mwingine huyu? Watoto wengi wengi sana. Wengi sana vitoto vidogo dogo vya kuja siku hizi vinajipiga kisabuni vimsasa.
Washauri nini? Kwa sababu wanaona ngozi yako inanawiri sana, wanahisi kama nawe unatumia kisabuni hivi.
Eh?
Unawashauri nini? Wanahisi wanaona.
Mimi nawashauri watumie product za Palm. Kwa sababu kwa wengine unajua yule aliyotengeneza mkorogo yule atakufa eh. Akishakufa utazalilika eh. Utabaki uso kama umepigwa bomu. Kwa hiyo tumia product za Palm kwa sababu hizi sabuni zipo, product zote zipo, unaona vizuri, material yapo. Hata kama Jamila mwenyewe kama MD atakuwa hayupo, lakini material yapo. Kwa hiyo utazidi kuenjoy na utazidi kufurahia ngozi yako kama mimi ninavyofurahia.
Dr. Kumbuka nilikutana na picha yako ambayo ulikuwa mwanajeshi, ulikuwa askari, ulikuwa nani ile? Umekula mgwanda.
Unataka kujua nini kwenye ile picha? Jua tu wewe picha umeionaje?
Najiuliza kwamba ni mpambanaji fulani hivi, watu wanakuchukulia poa.
Wewe picha umeionaje ulipoitazama ile picha?
Nimeiona kwamba Dr. Kumbuka kumbe ni mpambanaji, alikuwa hustler huko nyuma.
Sana mimi ndio kitu ambacho ukijua wewe unakipenda ukijaji kitabu kwa nje sio kufungua ndani. Ndio yule Kumbuka unamjua wewe alikuwa ametokea kule.
Alikuwa mjeshi.
Kabisa.
Kamanda.
Kabisa.
Mpambanaji.
Kabisa.
Hivi kambi gani ilikuwa?
Kambi yangu siwezi kutajia, kambi yangu ni asili, private kambi. Unaona vitu huyu kaja huyu mdananda huyu private, yani private kambi. Haiwezi kutoka sehemu nyingine.
Hivi naona sasa hivi mafanikio ya mama watoto, najiuliza haya mafanikio yanakuwaje tena? By the way ni wewe na Mashalavu ile video mlionekana pamoja, watu wanajiuliza mmerudiana Mashalavu au inakuwaje?
Mimi silionenage naye yule muda wote, mimi goma langu tu. Nampaga tu break fupi, yani kama ile saa 4 dakika 20. Kwa muda wote mimi kama kudabuka naye nadabuka naye.
Unadabuka naye? Tunaishi naye.
Yani muda wote mimi nikiwa kwamba ni simu yangu moja tu nikivuta tu waya hivi. Anakuja kama kiberenge.
Nini huwa kinawafanya muwe mbali kwa muda?
Unajua mtu kushakuwa kila mtu Masha kama Masha ana vitu vyake unajua eh? Ana vitu vyake hivyo unaweza kumuingilia, ana vitu ambavyo mimi binafsi laiti kama angenisikia nashukuru mafanikio anayopata, lakini angenisikia mimi angekuwa na mafanikio makubwa zaidi hata yale ambayo anayapata. Unaona vizuri kwa sababu hata mimi pia nilikalishwa na watu chini, nikaambiwa, unaona vizuri, nikaelezwa, nikajua thamani yako. Kwa maana tunapopishana kwenye vitu vidogo vidogo tu hivyo tu, mara ukikaa mimi ndio vile vile, unajua vizuri. Kwa hapo sana.
Inakukera? Unaonaje kama mngekaa pamoja tu, muishi pamoja, maisha yaendelee?
Hapana, mimi na mke wangu sasa hivi. Mimi na familia yangu nyingine. Iko wapi?
Unamchiti mke wako kwani?
Yaani mapenzi yangu mimi na Masha sio mapenzi unafikiria wewe. Mapenzi yangu mimi nikimuita simu ni moja, ni kwamba ana respect kwamba huyu alishakuwa mtu wangu. Kwa hiyo ina maana anakuja kama kibendera, yani anakuja kama kibendera cha Alfa.
Najaribu kuangalia mume yupi au design gani anafaa kutoka na Masha hasa kwa mastaa.
Hakuna lolote, ni mimi peke yake alonizoea. Tulozoea kula ukoko, tulozoea kula finyango, miguu ya kuku, minini. Hakuna mtu yote ameuza Masha bila mimi. Nitajie bwana gani Masha anamweza? Masha kwanza na ubavu, wewe bwana atapigwa.
Na Masha. Kumbe ni bondia hivyo.
Na nakwambia ana ubavu, ana mshipa la hatari. Ubavu wake anaokula kilo. Unafanya mchezo? Ugali nusu ule.
Ushashikana na mashati na Masha?
Ndio nakwambia, yani mimi peke yangu ndo namuweza. Kwa sababu najua sehemu gani ya kumshika mimi nikamkunguta akatulia. Bila hivyo umwezi. Wewe mwenyewe hapa nenda kamtafute Masha kamtongoze. Nakupa masaa 12 ya saa hizi mpaka jioni, wewe Masha unapata haraka. Masha anapigana.
Anaruka vichwa kama anapigana na radi. Fanya mchezo ni.
Okay, DR.KUMBUKA. Bwana, mimi katika kitu ambacho ningependa kuuliza, kuna ile clip ambayo ilisambaa sana wewe pamoja na kina Dina, kama mmezingwana studio hivi, mletana tif tif mkatoka, sio nini Dina wewe unaongea, sio ni mbaya, una roho mbaya, sio ni nini. Tuanzie hapo. Ile ilikuwa serious au ilikuwa nini? Na kama ilikuwa serious, shida ilikuwa ni nini?
Kwanza ile ilikuwa serious kama watu wanavyochukulia. Unaona vizuri. Sisi tuna joking nyingi sana kwenye kipindi chetu cha Uhondo. Alafu katika watu ambao wanaishi vizuri. Na naomba pia nichukue nafasi hii pia watu Tanzania wengi sana walimlaghai sana Dina kwa kumtolea maneno machafu, lakini ile sisi tulikuwa kama sisi kila kija kwenye kipindi tuna slogan yetu mpya tunaingia nayo. Sisi hatujazoea tukiingia kwenye kipindi kwamba kuwasha tu faida juu huyo kuongea. Tuna muda mwingine sisi wenyewe tukazinguana. Kuna vitu vingine tunazinguana vya kweli, unajua eh? Lakini tunachukulia kwamba ndo title yetu ya kipindi inavyotakiwa iwe vile. Na baada ya hasa kuingia mimi, unaona mimi napenda sehemu ambayo imechapuka chachuka, sehemu ambayo ina ugomvi ugomvi, sehemu ambayo hata mtaa wangu unaokaa mimi na dakika mbili tumechambana, tufanye hivi tunafurahi. Unaona vizuri. Kwa hiyo hivyo ile kwa tu tunaenda nje ndani kuzindua event ya mwanamke wa shoka. Unaona vizuri, na tukawapisha wanawake wafanye kipindi. Unaona vizuri, tunatokaje kwenye kipindi? Unaona vizuri, sisi ili tutoke. Kwa hiyo tukamngoja kwanza tumchallenge Dina. Hata yeye mwenyewe hakujua kama sisi, mimi na Swebi ndio tunajua nini ambacho tunakifanya. Hii Dina hakujua kwa sababu watu wamesusa kweli kipindi, na mpaka tukapela akaita kikao na kulia juu watu radhi. Sisi tunacheka moyoni, tumemkazia tunacheka, lakini sisi na uongozi kwa tunajua kwamba huyu tumchallenge. Ila ndio tulifanya surprise kwa sababu hakujua. Unaona, baadaye akaambiwa kwamba kuna kuja mwanamke wa shoka.
Kuna watangazaji sasa hivi, nyinyi mlikuwa wasemaji, mmekuwa watangazaji. Kuna wewe, kuna Juma Lokole, kuna Mwijaku. Hivi tuweke kwenye range na Aristote.
Wewe rekebisha kauli yako, rekebisha kauli yako. Rekebisha kauli yako.
Yes.
Yaani unasemaje?
Mlikuwa wasemaji.
Watangazaji na wasemaji.
Yaani wewe unamaanisha msemaji nani na mtangazaji nani?
Wasemaji?
Wewe ni msemaji wa Konde Gang.
Nataka kujua. Hapana, mimi ni mtangazaji.
Msemaji
Mimi ni mtangazaji. Unaongea mimi unaongea na presenters, unaongea na mwandishi wa habari ambaye ana exits zote za uandishi wa habari.
Msemaji umeacha Konde Gang Kings Music kule.
Nasemea maisha yangu tu.
Hivi ilikuwaje kwani mpaka tuka?
Nasemea maisha yangu. Usinikere nisikukere tusikelane. Usinitapishe vya asubuhi kana vya mchana. Ukale biliani uvimbiane.
Kings Music vipi?
Unaona vizuri? Kings Music mimi ni mtu ambaye na support muziki wa Alikiba. Unaona vizuri? Mimi ni mtu wa mimi familia ya Alikiba. Of course kitu ambacho ukijui wewe. Mimi mtu yoyote ambaye anafanya muziki mzuri ni familia yake. Kwa hiyo mimi sasa hivi kujiweka limit kwa mtu fulani huyu no. Yoyote anayetoa hit song mimi namsupport.
Hii ni baada ya Harmonize kufanya vizuri muziki mzuri.
Unaona vizuri? Kufanya nini?
Ni baada ya Harmonize kufanya muziki mzuri, maana ulikuwa msemaji kule pia.
Anafanya muziki mzuri, wewe ulishamlipia la studio. Mpaka unasema je kufanya muziki mzuri? Wewe ushawahi kutunga hata shairi lako wewe? Usiniangalie macho kama vidonda, ushawahi kutunga hata shairi lako? Ukasema afanye muziki mzuri. Anafanya muziki mzuri. Labda kwa uenda huu, kwa wakati huo, unaona vizuri eh? Mimi labda siko huko busy sana. Niko na mambo yangu mengi. So unaona kama hivi. Sasa nikikaa busy kukusupport wewe tumia mambo nitapata jamii gani na utaka. Kuna mtu atakulala njaa?
Okay. Hivi ni kweli habebeki?
Nani?
Kweli habebeki kama ulivyosema mwanzo?
Kamnulie kikanga na kitenge kama umbebe, kama atapuruchuka utajua ya bebeki kweli. Unaona vizuri?
Hii kapo yao sasa hivi wameachana bana na Kajala. Una nini cha kuzungumza sasa hivi?
Walivyopatana wao waliniambia mimi walishirikisha au wao kushirikisha?
Kama msemaji bwana.
Msemaji wa nani?
Uliokuwa
No. DR.KUMBUKA, mbona unatukanganya? Ulisema wewe ni msemaji, leo unakataa. Kwa nini? Labda tuambie msemaji
Msemaji wa nini?
Konde Gang
wa Konde Gang. Shida nini?
Yaani usemaji si unaona wapo wasemaji? Mimi wasemaji si unaona wapo kule. Au unaje?
Wewe ulisema ni msemaji.
Mimi nilikuwa.
mpaka tu walikuwa wanasafiri unajua.
Na mpaka kesho bado msemaji. Si bado namsemea kusita hapa naongea namuongelea.
Kwa hiyo wewe, ngoja kwanza. Wewe ni msemaji wa Konde Gang. Mpe mic.
Mimi ni msemaji ambaye napenda mtu anifanya muziki mzuri.
Sio msemaji wa Konde Gang.
Of course.
Ni msemaji.
Wa mtu ambaye anafanya muziki mzuri.
Sasa mimi swali langu alikuwa huko unajua, mimi nitaka niseme tu kati ya wasanii watangazaji ambao nawakubali sasa hivi. By the way, upo wewe, yupo Juma Lokole na yupo na Mwijaku. Wewe unajiweka namba ngapi hapa?
Mimi namba moja kwa sababu ndio mtu ambaye nimesomea.
Hapo Mwijaku na Juma Lokole wakasubiri kwanza.
Wewe umesema wewe, kauliza wao ulichonacho mimi wanacho.
Wewe unasema nini?
Mimi niko namba moja.
Wewe namba 2 na namba 3.
Yaani wewe ndio umewapa, mimi namba moja.
Wakasubiri.
Sana tena wakasubiri treni sana airport. Mimi jambo tena unanioje hapa elimu yangu huna.
Wewe ndio kiboko. Tuweke vyeti mezani.
Of course. Wewe unanioje hapa elimu yangu huna, labda huenda.
Tuweke vyeti hapa sasa.
Kabisa lete.
Habari zote za kuambia.
Mimi ndio mtu wa kwanza ambaye nani najimwamba fana elimu yangu. Kwa kitu ambacho ukijui. Alafu nimekukuta alafu nikakuacha hapo hapo.
Mshindi wewe bana, chochote cha kuambia Watanzania watumia sabuni bana.
Mimi nawashukuru Watanzania wazidi kutumia sabuni ya Palmo Soap, shampoo, bila kusahau tuna scrub, unaona vizuri eh? Tuna mafuta mazuri ya Palmo ambayo unaweza ukajikanda vizuri, maisha kama mazuri. Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Hata wewe pia tumia, si unaona? Mzee baba, una rangi nzuri, sikia hivyo. Unajua mwanzo wa utajiri unakuja au mafanikio, kwanza ni rangi yako. Ukiijali rangi yako, basi pia unajali na maisha yako.
Kwa kumalizia, kwa watu ambao hawajui, DR. Kumbuka kama anavyoitwa Dokta, ana cheti cha udaktari. Labda kwa kumalizia waambie watu ambao wanafuatilia Dr.
Cha udaktari wa nini?
Kumbuka tumeuchukulia kwenye chuo UD, eh?
Udaktari wa nini yani labda?
Si ndio Dr. Kumbuka, si umesema dokta?
Mimi DR. Kumbuka wa Palmo. Ni DR. Kumbuka wa Palmo ambaye leo ndo daktari ambaye nimekuwa mkataba huu na kama unavyoona kwa ni Palmo.
Okay, mimi nilikuwa nataka kumalizia tu kwa sababu una elimu pia, labda kwa watu ambao hawajui unaweza kuwaambia chuo na nini vitu kama hivyo. Si bana, mimi mwaka fulani nimalize chuo fulani labda Mzumbe au UD au wapi wapi.
Mimi sasa hivi nasoma, unaona nachukua degree ya mass communication, sawa? Kwa hiyo na pia watu wengine pia wasome, waende shule wakasome.
Wapi? Unachukulia wapi?
Chuo changu sisi tukwambia. Unataka nini?
Haya basi. Asante.
Wewe ungetaka ungekuja shule.
Bana.
Shule utaki, uko huku bize tu unakimbia umande.